Nimeona wanawake ambao ndoa zao zinavunjika. Mara moja niliona ndoa imevunjika. Baada ya ndoa kuvunjika, mwanamke akaita marafiki zake wakawa wanacheza kwaito, wanashangilia kwamba ndoa imevunjika, amekuwa sasa huru. Alikuwa kwenye mateso na sasa yuko huru. Kwa hiyo mtu ndoa yake imevunjika, ndoa ambayo yamkini aliifunga kanisani, ilikuwa kwa utukufu wa Mungu, wazazi walishangilia, leo ameshusha kile kitu, kakishusha chini, anakiona kina thamani, anashangilia ndoa imevunjika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza ukashushwa sana mpaka chini, ukavunja heshima yote, ukavunjiwa, ikaondolewa heshima kwenye maisha yako, alafu ukawa unashangilia kabisa kama zuzu. Mara kwa mara nikiongea na wanawake, wanawake wengi wameumizwa kwa sababu waume zao hawabembelezi. Wanaumizwa na wanasema, yani mimi nina mume ambaye huwa hanibembelezi. Wako wanawake wametoka nje ya ndoa, wakati mwingine wameingia kwenye uzinzi. Ukiwauliza anakuambia mume wangu hanibembelezi, hana mpango na mimi. Lakini hebu angalia, Mungu amemuumba mwanaume, akamtoa mwanamke kwenye ubavu na akamwagiza mwanamume kumpenda mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ameagizwa kumtii mwanaume. Kwa hiyo ukikubali kwamba mimi niliumbwa kwa ajili yake, ukawa unamtumikia, ukawa unajishusha kwake, unajitambua mimi nipo kwa ajili yake, yeye hayupo kwa ajili yangu. Unamtii, unamnyenyekea, unamtumikia. Kama ni habari ya jinsi yeye anavyofurahi kutumikiwa na mke wake. Akiwa anapenda kupikiwa, unampikia. Anapenda kutengewa maji ya kunywa, ya kuoga, unafanya hivyo. Kama sio sehemu ambayo mnahita hadi bafuni. Akiwa anahitaji kufuliwa nguo zake, unafanya, unamtumikia namna hiyo na unanyenyekea, unamtii. Unajua kwamba hiyo inamweka mwanaume kwenye nafasi nzuri sana ya kukubembeleza wewe mke wake. Utakuta kwamba unapata unachohitaji, na Mungu anajua akakuumba mwanamke unahitaji kubembelezwa na mume wako. Anakuagiza utii kwa sababu hiyo inatengeneza mazingira ya wewe kupokea unachokihitaji toka kwake. Lakini hebu tazama, wanawake wakati mwingine kuna kuwa na hayo malalamiko kama nilivyosema, mume wangu hanibembelezi, mwanamume wangu hanibembelezi, hanijali. Kwa hiyo mimi nahitaji mtu ananibembeleza. Anatoka anaenda kwa mwanamume mwingine. Kumbe kama humtii mume wako, kama humtumikii mume wako, hujitambui kwamba wewe uliumbwa kwa ajili yake, unajikuta kwamba kile kiburi unachomuonyesha kinamnyima nafasi ya yeye kukubembeleza. Kwa hiyo yeye anakosa anachohitaji kwa sababu anahitaji utii na heshima, kaumbiwa hivyo na Mungu. Anakosa, na wewe unahitaji kubembelezwa na kupendwa na mume wako, na wewe unakosa unachohitaji. Wote mnakosa mnachohitaji. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu umebalansisha kila kitu namna hiyo. Kila mmoja akitambua nafasi yake kadiri ya neno linavyoagiza, basi kila mtu anapata anachohitaji na wote mnaishi kwa furaha kabisa. Mnaweza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ni lazima ukae katika nafasi uliopewa na neno. Ukijisikia kama neno la Mungu linavyokuambia nafasi yako ni kama neno limekudharau, kubali kukaa katika hiyo nafasi. Jilazimishe kwamba kama neno la Mungu linakuwa kama limenidharau, nitakaa katika hiyo nafasi. Ukae katika hiyo nafasi na umngoje Bwana. Uwe na uhakika kama unajisikia neno limekushusha. Kwa mfano, kama kwa neno la Mungu kukuambia wewe uliumbwa kwa ajili ya mumeo, yeye hajaumbwa kwa ajili yako. Wewe ni mtumishi wa mume wako. Kama unaona hilo neno limekushusha, wewe kubali kushuka, kaa kwenye hiyo nafasi, mtumikie mume wako. Ukishakubali neno linachosema ukamtumikia mume wako, mngoje Bwana atakuinua. Neno linasema yeye ajikwezaye atashushwa, yeye ajishushaye atakwezwa. Mngoje Bwana atakuinua, na uwe na uhakika atakapokuinua Mungu hakuna mwanadamu atakayeweza kukushusha. Yeye ndo aliyekuumba, mngoje atakuinua. Mradi wewe umeamua kulitii neno, kaa hapo mngoje, atakuinua. Ila wewe ukiona neno kama linakushusha ukajaribu kujiinua mwenyewe, uwe na uhakika utashushwa. Lakini aliamua kukuumba toka kwenye ubavu wake, wewe ni sehemu yake, unatakiwa umtii na ukubali kubaki ndani yake. Usitafute kurebel from him, usitafute kujitoa toka kwa mume wako. Tafuta kumtii na kukaa chini yake. Ndicho ninachokuambia. Kama unadhani hilo neno limekushusha, mimi nakwambia ni lazima ukae katika neno na umngoje Bwana atakuinua. Mwanamke Msirofoinike alikuwa na akili. Alipoona Mungu ananiambia nafasi ameniweka kama nafasi ya kipapi, nafasi kama ya kimbwa, kwamba si vyema nichukue chakula cha watoto niwatupie mbwa. Haraka akaassume hiyo position. Alikuwa na akili kwamba Baba, kama wewe ni Mungu, wewe ndio uliyeniumba, umeniumba mimi mtu, ungeweza kuniumba mbwa, kwani ulikuwa unashindwa? Kama umeamua kuniita mbwa, nitakaa hapo, kwa sababu hata mbwa wanakula kutoka kwenye meza ya bwana wao.
Na ndipo tunaona sasa unapokuja ule mstari wa 29 na 30, anamwambia enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Alipokea alichokuwa anakihitaji toka kwa Bwana. Alipokea kuinuliwa alikokuwa na kuhitaji toka kwa Bwana. Ilikuwa ni habari ya uponyaji wa binti yake. Kwa hiyo na wewe ni lazima ukae katika nafasi unayopewa na neno. Ukikaa katika hiyo nafasi utainuliwa na utapokea unachokihitaji. Kama unachohitaji ni kuinuliwa na kuheshimishwa, utainuliwa sana na kuheshimishwa, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu, mradi wewe uamue kutii neno. Mungu anapokuambia uliumbwa kwa ajili ya mumeo, kaa kwenye hiyo nafasi. Usikubali kujitoa, usipambane kujitoa. Kaa hapo. Mungu atakuinua yeye mwenyewe kwa wakati wake.